Unajua sisi huwa tunasema penzi limetaradadi. Ni kwa nini penzi limetaradadi? Ni baada ya moja kati ya comment ya Diamond Platnumz kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Na unajua ni comment gani? Ni moja kati ya jibu ambalo alitoa kwa mama yake na Tiffah pamoja na Nilani. Tunamzungumzia Zari the Boss Lady, mama watano, akaweza kumwambia hivi, "Love you Mama T." Na sisi sasa tukaona kwamba yes, mpira umerudi kwa kipa, mambo yametaradadi sasa hivi. Yani unaambiwa hivi, jiji limeanza kuwa la moto. Watu wakaanza sasa kujumlisha jumlisha matokeo. Kuna wengine wakaanza kusema ya kwamba haya matokeo haya ni baada ya Hamisa Mobetto naye kuchafukwa na kuweza kuweka kwenye hadhara kabisa kwamba penzi na yeye linaendelea kutaradadi, kwamba anaenjoy. Sasa Diamond Platnumz akaona na yeye si haba, lazima azungumze kitu na lazima aweze kushare nasi katika mitandao ya kijamii, atuonyeshe jinsi gani ambavyo na yeye sasa hivi bana anaendelea kuenjoy. Lakini sasa sisi tuna wasiwasi, kwani vipi tena Diamond Platnumz? Maana tuliona kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady, ukienda pale ukimsearch Mama Dangote umpati, wewe mwenyewe Diamond Platnumz hatukupati. Kwani huwa mnachati wapi huku? Ama ni mmeweza tu kuamua kufanya iwe private mambo ya communication nini, na ni kipi hicho ambacho mnatuandalia? Maana tulishaona sio kwa mara ya kwanza wala mara ya pili, lakini tuliona ni mara nyingi sana ambapo wanatupa tu alert kwamba something is coming very new, very new. Sasa Mama Dangote pamoja na Zari the Boss Lady huwa ndo wanatuonyesha kwamba kuna kitu cha moto kinakuja, na sisi sasa tunakitamani, tunatamani ndio tuone ni mambo gani hayo ya moto ambayo yatatokea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na familia nzima ya Mama Dangote, yani kwa kina Diamond Platnumz na wengine wengi ambao wanamzunguka Diamond Platnumz. Tumeona sasa hivi kwamba sio tena masuala ya chini ya carpet, sio tena story ya siri, ni kitu ambacho sasa hivi kiko kwenye public kwamba penzi limetaradadi, penzi limerudi tena, limerudi kwa kasi zaidi, na tumeona jinsi ambavyo Hamisa Mobetto naye ameweza kutuonyesha sasa live kabisa kwamba yeye anavunja bei, sio siri tena, maana tumechukua zetu matukio matukio tukajumlisha tukapata movie kamili. Lakini sasa huku kwa Diamond Platnumz tutasakamua mpaka tupate pale ambapo tulikuwa tunapahitaji patupe ukweli ya kwamba ni kweli kwamba mpira umerudi kwa kipa, penzi limeanza kutaradadi kweli, maana tumeona si haba mambo ya kutumiana makopakopa hayo jamani, mambo ya kuitana my only, roho yangu, sijui imepanda imeshuka imeteremka. Diamond Platnumz vipi, yamekushindwa? Uvumilivu umekushinda baba? Maana tunaona kweli unajitahidi sana kutuonyesha ya kwamba umemisi ni roho zako wewe Tiffah pamoja na mama yake. Okay, sasa sisi tunapata majibu kamili kabisa na tunaona uhalisia wa picha ili tena sio filamu. Hii ni reality kabisa, na tumeona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa hot na jinsi ambavyo penzi limeanza kutaradadi na mambo yanazidi kuwa hot jamani katika mitandao ya kijamii. Mimi nimekusogezea hiyo story uone jinsi gani ambavyo penzi ambalo watu wengi sana wanalitamani lirudi tena limeanza sasa kuibuka na kuchipuka tena wazi, na tunasubiri tuone mengi ambayo yata happen kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini tunafahamu kabisa hawa ni wazazi wenza na ni wazazi ambao kiukweli kama chemistry zao zimeendana sana, na kuna moja pia kati ya caption fulani hivi iliweza kutupiwa katika mitandao ya kijamii ambapo ilionyesha Diamond Platnumz akiwa amemiliki tuzo nyingi sana kipindi ambacho alikuwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi mazito sana na Zari the Boss Lady. Sasa watu kwenye mitandao ya kijamii wananzengo si wakaanza wakasema, jamani, tuzungumze tile ukweli na uhalisia, tuweke unafiki pembeni. Kati ya ma-ex wote wa Diamond Platnumz, ni ex yupi ambaye alimfanya Diamond Platnumz akamiliki tuzo nyingi? Ni ex yupi ambaye ana nyota kwa Diamond Platnumz? Basi watu wakarudisha majibu wakasema ni Zari the Boss Lady, na in reality ni kweli ni bidada Zari the Boss Lady, kwa sababu tumeona katika safari ya mafanikio ya mapenzi kati ya Zari na Diamond Platnumz, tumeona amefanikiwa kupata watoto, amefanikiwa pia kumiliki media yake mwenyewe, amefanikiwa kufanya mambo mengi sana, lakini pia katika tuzo basi alifanikiwa kuchukua tuzo nyingi sana ambapo ilikuwa sio kawaida na ikaonekana kabisa kwamba ni bidada ambaye kiukweli ana nyota yake ya kipekee. Yamkini basi kama kweli penzi limetaradadi na limeanza kuchipua tena, maana lilikuwa limekufa lakini walisahau kung'oa mzizi, basi umeanza tena kuchipua. Tumeona jinsi gani ambavyo limeanza kumea tena kwa sababu linamwagiliwa sana maji. Basi sisi tunasubiri tuone, je, litakuwa ni penzi la kudumu ama ni la mpito tu? Cha muhimu sasa, ili usipitwe na ujue kama ni penzi la kudumu wala la mpito, basi utasubscribe channel yetu YouTube, lakini pia uta turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.